Naibu Rais Rigathi Gachagua, mtazamaji, ametofautiana vikali na kinara wa Azimio Raila Odinga kwenye mazishi aliyekuwa shujaa wa Mau Mau John Njigoya Kagwe. Naibu Rais alimuonya Odinga dhidi ya kuandaa maandamano dhidi ya serikali, kwa Odinga akishikilia kuwa upinzani utaandaa maandamano iwapo mazungumzo yatasababisha gharama ya maisha kushuka. Stephen Leto na taarifa hiyo.
Uzalendo ni wale wote ambao wanaweza kuzungumza na kutatua shida zao. Hakuna mwendawazimu, hakuna mtu anaweza kujitokeza na kwenda barabarani kufanya maandamano kama hakuna shida. Wanaenda kwa barabara tuko bado kuna shida. Ndio sababu watu ukienda kule Ufaransa watu kwa barabara, kule Senegal watu kwa barabara, kule watu waenda kwa barabara ili shida itatuliwe. Sasa hii katiba tuko naye ililetwa na maandamano. Wakenya wanajitokeza kama hawawezi kukubaliana, lakini kama wanaweza kuzungumza ni sawa sawa. Sasa Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza, wache watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu.
That is why we allowed you and your people to do it. But what you did was not demonstration. Ilikuwa ni kuharibu mali ya Wakenya. Ilikuwa ni kupora mali ya Wakenya. Ilikuwa ni wizi ya mali ya watu ya Kenya. Ilikuwa ni kupiga polisi na mawe. Those were not demonstrations. That was theft. It was looting. It was destruction of property. That cannot be allowed in this republic. Na ndio tumesema hakuna, we will not allow you again. So vile mmesema mtazungumza, endelee na mazungumzo. Sisi tumetuma Kimani Ichung'wah, wewe umetuma Kalonzo, waendelee. Mimi na rais tuko kwa mambo ya barabara, tuko kwa mambo ya maji, tuko kwa mambo ya stima,